Karibu katika michezo ya Duniani Leo, na moja kwa moja tunaanzia nchini Ufaransa ambapo klabu ya Paris Saint-Germain PSG ya nchini humo imetangazwa kuwa bingwa wa ligi ya nchi hiyo kwa msimu wa mwaka 2019-2020 baada ya serikali kutangaza kutoruhusu michezo kutokana na janga la virusi vya korona. PSG ilikuwa katika nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kwa pointi 12 zaidi na mchezo mmoja wa ziada kabla ya ligi ya Ufaransa kusimamishwa kwa mara ya kwanza hapo Mei 13. Mapema wiki hii serikali ya Ufaransa ilisitisha michezo yote ya msimu wa 2019-2020. Klabu hiyo imeeleza kwamba inaupeleka ubingwa huo kwa wafanyakazi wote wa afya na mashujaa wote walioko katika mstari wa mbele katika kukabiliana na virusi vya korona. Kabla ya serikali kuingilia kati, shirikisho la soka la Ufaransa lilipanga kuendelea na ligi na lilitarajia tarehe ya kuanza kwake iwe ni Juni 17. PSG imepewa ubingwa kwa kuangalia uwiano wa pointi kwa kila mchezo, huku timu ya Lorient ikitawazwa kuwa mabingwa wa ligi ya ngazi ya pili, yaani Ligue 2 ya Ufaransa kwa kuzingatia vigezo hivyo. Ligi ya mpira wa kikapu ya Marekani NBA inafikiria kutumia sehemu ya maonyesho ya watoto ya Disney World iliyoko mjini Orlando, Florida kutumika katika kurejesha ligi hiyo kwa mujibu wa ripoti. Ligi ya NBA imesimama toka katikati ya mwezi Machi kwa sababu ya janga la corona. Kwa sasa inaangalia uwezekano wa kurejea kwa msimu wake ambao umesimama. Kituo cha Disney World na kile cha michezo cha ESPN ni sehemu zinazofikiriwa kutumika sambamba na majiji ya Los Angeles pamoja na Las Vegas. Ligi ya NBA ni mojawapo ya ligi kubwa za michezo Marekani ambayo imeathiriwa na marufuku iliyowekwa katika kukabiliana na mlipuko wa virusi vya korona. Mchezaji mkongwe wa tennis Andy Murray ameshinda mashindano ya Madrid Open yanayochezwa katika mtandao kwa mara ya nne bila hata ya kunyanyuka katika kochi lake la sebuleni. Kutokana na mashindano ya tennis kusimamishwa mpaka katikati ya mwezi Julai, mashindano hayo yanatumika kuburudisha mashabiki ambapo hukutanisha wachezaji 16 na kushindana kwa kutumia video game. David Goffin alikumbana na mkongwe Murray katika mchezo wa fainali ambapo alitandikwa barabara. Murray aliingia fainali kwa kumtandika Diego Schwartzman ambaye alipata matatizo ya kupoteza mtandao na kujikuta akiangukia pua katika hali ambayo haikutarajiwa. Na wizara ya michezo ya Uhispania imekubaliana na pendekezo la ligi ya La Liga kwa vilabu kupima wachezaji wake virusi vya korona kabla ya kurejea katika mazoezi, wakati huu ligi ikiwa inajipanga kurejea uwanjani baada ya kusimama kutokana na janga la virusi vya korona. Wanamichezo wa nchini Uhispania wamelazimishwa kufanyia mazoezi nyumbani mwao toka mapema mwezi Machi kutokana na amri ya kutotoka majumbani iliyowekwa kote Ulaya, lakini Waziri Mkuu Pedro Sanchez ametangaza kwamba wanaruhusiwa kufanya mazoezi yao binafsi katika viwanja vya klabu kuanzia Jumatatu. Mkutano huo uliwakutanisha maafisa wa ofisi ya Wizara ya Michezo pamoja na wa La Liga, shirikisho la soka Uhispania, chama cha wachezaji wa Uhispania na vilabu vikubwa kama vile Real Madrid, Barcelona na Atletico Madrid pamoja na vilabu vingine. Wataalamu wa afya wa timu imeelezwa kwamba wataruhusiwa kufanya vipimo. Kuruhusiwa kwa mazoezi binafsi katika viwanja vya klabu ni sehemu ya hatua ya pili ya mpango wa kurejea katika ligi hiyo. Ni hayo tu katika michezo kutoka Duniani Leo. Mimi ni Idi Ligongo. Hakikisha huambukizi ama huambukizwi virusi vya korona. Kutoka hapo Washington, shukran kwa kuwa nasi na kurejesha kwake Kenneth Bwire kwa ajili ya kukamilisha Duniani Leo.